Alizaliwa lini? Hiyo ni swali ambalo limekuwa likiwasumbua wengi ama likiwatatiza wengi. Tarehe ambayo Yesu Kristo alizaliwa isikusumbue sana, isikusumbue sana. Eti ukitafuta ni tarehe gani, ufike katika kitabu cha Yeremia 52 mstari wa 31, ambayo inasema ya kwamba kuna mfalme alifunguliwa kwa gereza, na ni kweli ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. Jambo kubwa ambalo tunahitaji kuiweka kwenye maana ama kulitia maanani ni kwa nini Yesu Kristo alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati taifa la Israeli, yaani wakati wazazi wetu waliasi Mwenyezi Mungu, Mungu hakukasirika jinsi vile unaweza kasirishwa na yeyote yule ambaye umemwagiza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki na akakosa kufanya. Hilo alikumkasirisha Mungu. Wakati yani punde tu walipokamilisha, yani walipoasi, mipango ya Mungu ya kurejesha uhusiano alianza pale. Kwanza tunaona alimchinja mnyama, akatoa ngozi na akawafunika uchi. Ni kwa sababu the moment uhusiano ulivunjika, they realized that they were naked. And the first thing which God had to do is to cover their nakedness. Kufunika huo uchi hakukutosha. Mungu alijua ya kwamba kuna uchi mwingine wa ndani ambao sijafunika, na ndiyo safari ya kuufunika huo uchi ilianza. Wakati tumekuwa katika mafundisho ya asubuhi, tumekuwa tukiendelea na msururu wa mafundisho ya the call of Abraham. The journey to restore this broken relationship ilianza wakati Mungu alimuita Ibrahimu, kwa sababu Mungu aliona wacha nikaweze kuwa na uamuzi ama utaratibu fulani. Ni kwa sababu mwanadamu alikuwa ameamua kuasi na alikuwa ameanza kuingia katika hali ya upotovu. Unajua ya kwamba wakati Mungu anataka kutekeleza jukumu lake, usifikirie ya kwamba anachukuanga utaratibu hivi hivi. Mungu alianza safari ambayo ilikuwa ni mrefu, ambayo tukiangalia tunaweza sema ya kwamba tukiangalia kama wanadamu, God, it seems that God was ending nowhere. But Mungu alikuwa anatumia kila kipengee kikuwe link ya kutuunganisha na kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wakati mmoja uliwahi kumpoteza mtoto. Naongea na wazazi. Mtoto alipotea, labda kwa hapa na ulimpata. Wakati mwingine mtoto akipotea, tuseme amepotea dakika 5 zilizopita, labda itakuwa rahisi kumpata kwa sababu hatakuwa ameenda sana. Tutaweza kujua ya kwamba radius ambayo tutakuwa tukioperate within ikituweka ni hii tu ya hapa karibuni. Lakini apotee na dakika 10 zipite, lisali moja liishe, ataendelea labda kupotea zaidi. Mungu wakati alianza safari ya ukombozi, wakati ule nao ndio mwanadamu aliendelea kuzama, ni aliendelea kuingia katika msitu, ndio aliendelea kukwama. Lakini Mungu hakuchoka. Mungu hakuchoka. Aliwatuma manabii, manabii wakatendewa visivyo, wanadamu wakaweza kugairi ama kukaidi, lakini mpango wake alikuwa aje kuutimiza wakati ambao neno linasema ni the perfect time of God. Yesu Kristo alizaliwa lini?
Yesu Kristo wakati ama majira ambayo Yesu Kristo alizaliwa ni wakati ambapo taifa la Israeli lilikuwa ni kama imeenda kabisa, imepotea kutoka kwa macho ya Mungu. I am talking about the physical, labda eyes of God. But ile macho halisi ya Mungu hawakuwa wamepotea kutoka kwake, walikuwa wamezama kabisa kabisa katika udunia, na ikawa sasa ndio wakati wake mwafaka wa kuwakomboa. Israeli by then ilikuwa inaitwa Palestina. Israeli walikuja kupewa nini ya kujitawala na ikatambulika kama Israel katika miaka ya hivi karibuni, labda walipewa na Umoja wa Mataifa 1942 somewhere there. Na ndio maana hata labda leo huwa unasikia hiyo mizozo. Israel was a part of the Roman Empire, utawala wa Kirumi ambao the entire empire ama the empire at large ilikuwa na majimbo 14, na Israel ilikuwa moja katika yale majimbo 14. Kati ya hizi provinces, kila jimbo ilikuwa na mtawala ambaye alikuwa anaitwa gavana, jinsi siku ya leo huwa tunawaita katika taifa letu la Kenya. Lakini Israeli, mtawala wa Israeli alikuwa anaitwa king. Hiyo Israeli najua ni hii kasehemu ya Judea pale ambapo mfalme Herode alikuwa anatawala. Herode sio jina ya mtu, lakini Herode was a title given to that nini ya wafalme pale. Herode wa kwanza alikuwa anaitwa Antipater. Usiniulize nilisoma kwa Biblia gani, uende ukatafute. Nakumbuka kuna wakati mmoja tukiwa katika Bible study, kuna mwanafunzi mmoja alisema, mchungaji, tupeange nafasi katika ibada tuwe tunauliza maswali tafadhali. Huyu mchungaji ndiye aliulizwa, na swali moja aliulizwa ni kwa nini shetani haokokangi, hawezi akaokoka. Kwa hivyo these provinces, vile nimesema, zilikuwa zinatawaliwa na local kings, yaani ni wafalme tu, sio ule mfalme mkubwa, kwa sababu we have an empire. Unajua kuna empire ile ya R hii mwisho, lakini kuna hii ya ROR mwisho. Sasa huyo wa ROR ndio ninamzungumzia, ndiye alikuwa mtawala mkuu. Yesu Kristo alizaliwa wakati Rumi ilikuwa imetawaliwa na Augustus Caesar ama Octavian kwa jina lingine. Unakumbuka huyu Augustus, ukisoma katika Luka sura ya 2, alikuwa ametoa amri kuwe na census. Ukisoma Luke chapter 2 inasema the whole world kuwe na census. Unajua falme za hizo enzi, ukisikia ufalme umeibuka mahali, ulikuwa na misuli kama ule ufalme wa Ahasuero, ulikuwa na eneo kubwa la utawala. Kwa hivyo Augustus alitoa amri, ndio dunia nzima, in quotes, hata ukisoma kwa Biblia, wakaweza kusajiliwa. The purpose of this census ilikuwa ni ajue ametawala watu wangapi, na kusudi ya pili ni for the tax purposes. Kwa hivyo wakati Yesu alizaliwa, hakuzaliwa kwao. Yusufu na Mariamu walitoka kwao nyumbani Nazareti, ama ni Galilaya ama ni wapi, enda utafute. Wakasafiri kwenda mji mkuu ambao ulikuwa ni mji wao wa nyumbani. Ingekuwa ni kwetu sasa, mji wetu mkuu ni hapa Machakos. Tumetoka sehemu za Masinga, tumetoka sehemu sijui za Yatta, tumetoka huko mbali Ndonyo Sambuk, tukakuja hapa. Alafu wakati ambao Yesu Kristo alizaliwa, unajua ya kwamba kabla Yesu Kristo kuzaliwa, Kalenda ilikuwa inahesabiwa ikienda nyuma. Kwa hivyo tukisema ya kwamba 400 years before Christ, inamaanisha ukitoka huko mpaka mahali Yesu Kristo alizaliwa utahesabu miaka 400. Wakati Yesu Kristo alizaliwa, kalenda ambayo tunatumia siku ya leo ndiyo iliweza sasa kubadilishwa. Tarehe zilianza kutoka, yani the denotion ilitoka kwa BC ikakuja AD. AD inamaanisha Anno Domini, sijui ni lugha gani, sijui ni Kiyunani ama ni Kigiriki, ambayo inamaanisha in the year of the Lord. Kwa hivyo ukiangalia kama AD inamaanisha in the year of the Lord, it means that labda Yesu Kristo alizaliwa yani between BC na AD katika zero hour pale, sijui, lakini kama kalenda ilianza kuhesabiwa sasa kutoka pale, it means that alizaliwa in between pale a few years before C ama after hiyo nini, enda ukafanya utafiti. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kuzaliwa pale. Kuna arguments zingine ambazo watu huwa nazo, wanauliza kama malaika alikuja kwa Bikira Mariamu mwezi wa 6, ilikuwaje Yesu Kristo akazaliwa Disemba? Ukiulizwa swali kama hilo na mteule, mwambie ya kwamba hizo ni siri za Mungu. Na tena jibu lingine ni hili. The birth of Jesus Christ was not just like the normal birth. The conception ilikuwa, yani hiyo mimba ilikuwa na ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mary was just a vessel. Whatever was happening inside her womb, hatuwezi tukaelezea, ama madaktari wa kisasa labda hawezi wakaelezea, lakini Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza elezea. Kwa hivyo ukiuliza maswali kama hayo, ndio usijipate umetumbukia katika shimo ambapo umechanganyikiwa. Tafadhali usikubali kuingia katika mzozo kama huo. Kile the only important thing ambayo inafaa kueleza ni ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa ndio akaweze kuniokoa. Unajua, wakati Bartimayo alifunguliwa macho, watu walijaribu kuulizializia mambo mengine, lakini wazazi wake, Bartimayo alisema kile ninachojua ya kwamba nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Kwa hivyo mtu akimuuliza mwambie nilikuwa nimepotea na sasa nimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. That is the only important thing about the birth of Jesus Christ. Ukisoma in the four Gospels, Matthew, Mark, Luke na John, utapata the birth narrative of Jesus Christ, utaipata in the book of Matthew and in the book of Luke. Na lakini haya mengine labda huenda yamekosa kuguzia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na ukiangalia in the book of Matthew ni kama inaongea in the perspective of Joseph. Na ukienda kwa Luke anaongelelea akiwa ni kama amesimama upande wa Mariamu. Yesu Kristo, nimesema ya kwamba Yusufu na Mariamu they were only vessels. Kwa sababu ninajaribu kukimbia kimbia, labda within a period of 10 minutes nitakuwa nimekamilisha. Tafadhali usiachwe. Ni uhusiano gani ambao Yusufu alikuwa nao na Mungu ndiyo akahesabike kuwa baba wa Yesu Kristo? Ni hali gani ambayo ilimkubalia Mariamu kuhesabiwa kama mama wa mkombozi? Sijui kama siku ya leo ingekuwa sasa hiyo kitu inarejelewa tena ama inafanyika. Sijui kama unaweza changuliwa, usinijibu tafadhali. Lakini Yusufu alikuwa katika familia ya Daudi, na sijui ni kwa nini Yusufu alichanguliwa, labda Mungu ndiye anajua hayo. Naye Mariamu sijui alikuwa wa kabila gani, Ya familia gani, lakini she was a cousin to Elizabeth, mama wa Yohana Mbatizaji. Lakini Mungu akawateua kuwa vessels. Sawa. Tukiwa na huo utangulizi kidogo, nilikuwa nataka tujue ni kwa nini Yesu Kristo alizaliwa. Mahali ambapo tumesoma in the book of Exodus, watoto wa Israeli walikuwa kwa utumwa, na Mungu akiwa mbinguni akaona ya kwamba my children are under oppression, na akaangalia akaona ya kwamba huu mzigo ambao wanabeba ama wameubebeshwa ni mzito, kwa hivyo inahitajika intervention. Yeye akaingililia. Wakati walikuwa in that oppression, walikuwa tu wanaona mzigo anao wanabebeshwa, alafu walikuwa tu wanasononeka, walikuwa katika kilio, lakini Mungu akiwa mbinguni, he had concern. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawakumbuka na akaona ya kwamba inastahili nikaweze kuwakomboa hawa watoto kutoka kwa utumwa. That is the work of deliverance. Yesu Kristo alikuja kutudeliver. He came to deliver us from that bondage. Hiyo safari ya kupotea ilikuwa ni safari ndefu. Yesu Kristo alikuwa anakuja akatupokee ama akatuokoe, akatukomboe kutoka hiyo hali ya minyororo ambapo tulikuwa tumefungwa na shetani. That is the work of deliverance. Na deliverance haikuishia pale. Wakati Yesu Kristo alizaliwa, by the way, kazi ya ukombozi ilikamilika. Sisemi ilikamilika, unajua kuna kukamilika kuisha. Kuna tofauti ya kumaliza, yani kumalizia na kukamilisha. Kukamilisha ni kufanya kitu kikuwe kamilifu, kikuwe kamilifu. Kwa hivyo Yesu na kumalizia ni kufinish, yani to finish, yani kuwe hata ukiambiwa ufanye ni kama kurudia. Kwa hivyo ilikamilika kazi ya ukombozi wakati Yesu aliangikwa msalabani na wakati alipokufa na akafufuka. Ndiyo sasa kila mmoja ambaye anaishi katika hali ya kufungwa hata wa leo, akiamini ya kwamba Jesus Christ alimaliza yote na akiamini ya kwamba hali yake inaweza badilika, basi atafunguliwa kutoka kwa hiyo minyororo, minyororo ya umasikini, minyororo ya kukataliwa, minyororo ya kutengwa, minyororo ya kuchukiwa na mingi kama hiyo. Yesu Kristo alikuja kutukomboa kutoka kwa hiyo minyororo. Mstari ambao tumesomewa hapa, Luke chapter 19 verse 10. Luka 19 mstari wa 10 imesema hivi: For the Son of Man has come to seek and save that which was lost. To seek and save which was lost. Hiyo ilikuwa imepotea, ni mimi na ni wewe. That is redemption. Kazi ya kuredeem. What is the difference between deliverance and redemption? Kuna wakati mmoja tukiwa kwa mafundisho ya Biblia, mchungaji alituambia, alitupatia mfano. Imagine ulikuwa na ng'ombe wako na ng'ombe wako akaibiwa na akapelekwa kwa soko, na wewe ukaenda ukitembea tembea hivi ukampata huyu ndiye yule ng'ombe alikuwa wangu, na badala ya hii maneno mengi uulize ng'ombe anauzwa pesa ngapi, uambiwe anauzwa 13,000, una bargain zinakuja 7 kwa mfano, ni kwa sababu alikuwa ng'ombe wako. Sasa ukimnunua umemrudisha kwako, lakini umelipia gharama kilichokuwa chako. Is it true? Sasa ninamkumbusha kwa sababu ilikuwa miaka 10 na kitu iliyopita. Yani to redeem is to purchase or to buy back what belongs to you.
Yesu Kristo alitununua kwa gharama ya damu yake msalabani. Sisi ni mali ya Mungu, sisi ni wana wa Mungu, lakini tulikuwa tumeingia katika upande mwingine. Yesu alikuja kulipa hiyo gharama ndio atukomboe kutoka pale. Deni yangu ya dhambi. Sing. Sawa, tutakuja kuimba siku ingine. Yesu amelipa. Yesu alikuja kulipa hiyo deni. Kwa hivyo bado tunadaiwa. Kama unaendelea kuishi kwa giza, ujue unadaiwa. Yesu alikulipia, sawa, lakini ukiamua kutoka kwa hiyo eneo la giza ukuje kwenye nuru, ndio sasa utakuwa umelipa. Yesu Kristo alikuja kununua ambacho kilikuwa cha Mungu, lakini akalipa gharama, akakinunua, akirudishe tena kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ingine ama jukumu lingine ya Yesu Kristo ilikuwa to reveal God. Yani, what is to reveal? Ni kupeana ufunuo. Unajua, nakumbuka mahala pengine Yesu Kristo mwenyewe akimjibu mmoja wa wanafunzi wake wakiuliza, tutamjuaje Mungu? Tutamjuaje Mungu? Lakini Yesu akamjibu akamwambia, kama unanijua basi unamjua huyu Mungu. Kwa hivyo that is a revelation by itself. If you know Jesus Christ, you are the revelation ambapo Mungu ni nani katika maisha yako. Kwa hivyo hupasi kuwa katika in that dilemma of not knowing where you belong, uko wapi ama unaelekea wapi. Ukimjua Yesu Kristo, basi unajua unaenda wapi. Tumesomewa in the book of Luke chapter 14 verse 16. Ni mahali Yesu Kristo alisema ya kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli, na hakuna yeyote yule atakayekuwa, yani aendaye kwa Baba pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Jesus Christ alikuja ndio akafanyike daraja, ndio yeye akiwa daraja tunapitia kwake, ndio tukaweze kuwa connected na Baba yetu wa mbinguni. Kwa hivyo hakuna njia ingine yoyote. Ukisikia mtu akikuambia this is the way to the Father, Mary is the way to the Father. Mary was just a vessel. Na wakati alimaliza kazi yake aliwachwa. Hakuachwa vile, lakini hatuoni uhusiano mwingi wa Mary na Yesu Kristo. Kwa hivyo hatutapitia kwa Mariamu ndio tukaweze kufika kwa Baba. Njia ni kumwamini Yesu Kristo. Na tukimwamini Yesu Kristo, yeye mwenyewe atakuwa kama kiunganishi. Hatakuwa kama kiunganishi. Neno limetuambia kwa ile mistari ilikuwa inakaririwa that he is the mighty counselor. He is our comforter. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu Kristo, na alikuja kuikamilisha wakati alikuwa kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. He came to reconcile us with the Creator. Hakaweze kureconcile. When do we do the job of reconciliation? Nakumbuka wakati viongozi wetu wa taifa walikuwa katika hali ya mizozo, ilibidi tume maalum Kofi Annan akuje to mediate ama to reconcile them. Akazungumza na huyu, akazungumza na huyu, ndio akawaleta pamoja. Yesu Kristo alikuwa anakuja ndio alete tena mwanadamu pamoja tena na Mungu, akaweze kufanya that reconciliation. Ni kwa nini tunaendelea kuishi katika dhambi? Yesu Kristo alilipa. Ni kwa nini tunaendelea kuishi tena katika giza? Yesu Kristo ndiye mwanga na alikuja ndio tukaweze kujielewa tuko wapi. Tusimame.